Imesema itaendelea kushirikiana na Tanzania katika nyanja mbalimbali za maendeleo na kiuchumi kwa kuwa nchi hizo mbili zimekuwa na ushirikiano wa kidugu na kudumu tangu mataifa hayo kupata uhuru kutoka kwa wakoloni. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaarifu.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya uhuru wa taifa hilo la Misri iliyofanyika nyumbani kwa balozi wa Misri nchini Tanzania Mohamed Kamar Abdulwas, hafla iliyohudhuriwa na mabalozi mbalimbali, amesema Tanzania na Misri zitaendelea kushirikiana katika nyanja zote zikiwemo za kiuchumi na maendeleo, lakini pia kuimarisha uwekezaji kupitia taasisi na mashirika mbalimbali kutoka nchini Misri.
Many Egyptian companies have started operating in Tanzania, working hand in hand with the Tanzanian government in projects that support Tanzanians' developmental and industrialization efforts. According to Tanzanian Investment Center, Egypt ranks number 8 in the list of foreign investments in Tanzania with a total investment 1.34 billion US dollars since 2020-2021.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Liberata Mulamula akizungumza katika hafla hiyo amesema ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Misri umeleta tija kwa Tanzania kiuchumi, lakini pia katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kiafya.
Kusherekea pamoja na wenzetu wa Egypt, lakini kusherekea mahusiano yetu ambayo yamekuwa mazuri sana. Tumeweza kupitia tangu tulipoanza karibu miaka 60, tulianza mahusiano ambayo yalikuwa zaidi ya tuseme ya kisiasa, ya ukombozi katika harakati zetu za kupigania ukombozi, lakini mmeona sasa katika hizi siku za karibuni mahusiano yetu yamekuwa zaidi yamejikita katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya biashara. Pia nimewashukuru yote misaada ambayo tumekuwa tunaipata kutoka Egypt, misaada hasa katika upande wa afya, sekta ya afya, nani zao, hospitali zetu za Muhimbili, Mnazi Mmoja Zanzibar, zimekuwa zinapata misaada mingi.
Si kama Watanzania kwa ujumla wetu kwamba tunaishukuru Misri sana kama kibla cha ilmu duniani. Si elimu ya dini tu, lakini kielimu Misri iko juu sana, iko katika kiwango kikubwa sana cha maendeleo. Kiteknolojia imeendelea sana. Ni nchi ambayo iko mbali sana kiuchumi, ina nguvu za kiuchumi, ina nguvu za kijeshi, lakini imekomaa kisiasa. Ni nchi ambayo ni ya mfano.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.